Mohamed Mo Dewji hela za msaada amezigeuza bilioni 20 ambazo aliziahidi. Ni maneno ya mkuu mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambapo anajulikana kwa jina la Issa Masoud, ambapo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba CPA Issa Masoud amefafanua kuhusu bilioni 20 zilizopaswa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kuziweka katika akaunti ya klabu hiyo. CPA Masoud anasema Mo amezigeuza fedha ambazo amekuwa akitoa kwa klabu kama msaada kuwa deni au zigeuzwe kuwa mtaji. Maana yake Simba haimdai tena bilioni 20. Kwa taarifa zaidi anadai kwamba Mo kitu anachokifanya ni kuwa pesa ambazo alikuwa anatoa kwa ajili ya mboga mboga kwa wachezaji, kwa ajili ya boxer, lakini na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo amekuwa akivitoa, basi anazitaka hizo hela ambazo alikuwa anaisaidia timu kama kuisaidia, basi zigeuzwe, badala yake zile bilioni 20 ambazo aliziahidi kama ni hisa kwenye klabu ya Simba ndizo ziweze kuchukua nafasi, badala yake ile bilioni 20 asiiweke kwenye akaunti, huku kukiwa na minong'ono mingi na vuguvugu ambalo linaendelea kunako klabu ya Simba, huku kukiwa hakueleweki na uongozi hauelewani ni yupi, baada ya Mo Dewji kuweza kuagiza kwamba bodi ya wakurugenzi yote inatakiwa wajiuzuru kwa kile alichodai kwamba wameshindwa kusimamia klabu ya Simba mpaka kufikia kufanya vibaya hivi, huku wadau mbalimbali wakidai kwamba Simba haijafanya vizuri, haijafanya vibaya kushika nafasi ya tatu kwenye ligi ya NBC Premier League sio nafasi bali nafasi nzuri na sio mara ya kwanza kushika nafasi hiyo. Lakini wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wote kwa pamoja waligoma kujiudhuru, lakini baadaye rais wa heshima Mo Dewji aliweza kumteua Babla kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akichukua nafasi ya Salim Try Again. Lakini kwa upande wake mdau huyo Issa Masoud anadai Mo Dewji amezigeuza bilioni 20 zile kuwa za msaada.